Hello wapendwa, karibuni sana Mama Mjengo's Kitchen. Leo nilikuwa na darasa la jinsi ya kupika pilau. Nimepika pilau na nyama ya kondoo ya kuchoma. Pilau langu limeiva vizuri na limefika kileleni. Pilau linachambuka. Pilau ni chakula kitamu sana, unaweza kupikia familia yako na wakala na wakaenjoy. Angalia video yangu hii hadi mwisho nikufundishe jinsi ya kupika pilau zuri na tamu kama hili. Pilau langu nitakula na kachumbari. Ukila pilau na kachumbari inakuwa tamu sana. Pia nitakunywa na juisi na nitakula na ndizi, na pia nimetengeneza pilipili ya mbirimbi. Pilau ukila na pilipili una enjoy zaidi. Msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Unapotaka kupika pilau, kwanza ni lazima uwe na mchele. Huu ni mchele wa basmati. Na pia nahitaji nyama. Hii ni nyama ya kondoo. Na hapa nipo na chumvi, pia nipo na vitunguu swaumu na tangawizi mbichi ambavyo nimevisaga kwa pamoja. Pia nipo na binzari nyembamba nzima nzima. Na hapa nipo na beef masala. Hizi beef masala niko nazo za aina mbili, kila moja ina taste yake. Na hapa nipo na garam masala, pia nipo na paprika ya unga, na hii ni pilau masala. Pia nahitaji vitunguu. Pilau inakuwa tamu unapoweka vitunguu vingi. Na pia nahitaji ndimu na malimao kwa ajili ya testi. Pia nahitaji mafuta kwa ajili ya kupikia pilau langu. Sasa nitaanza kuchemsha nyama yangu ili ilainike, nitakapoichoma iwe imelainika vizuri. Kwa kuanza nitaweka chumvi. Ni lazima uweke chumvi kwa ajili ya testi. Na pia nitaweka vitunguu swaumu na tangawizi mbichi. Hii inasaidia harufu na pia nyama inakuwa na testi na pia nyama inalainika. Na usisahau kuweka limao. Limao ni lazima unapochemsha nyama yako. Na unapochemsha nyama utakiwi kwanza kuitia maji. Nyama ina asili ya maji, kwa hiyo unatakiwa uiache kwanza ili ichemke yenyewe, kisha ikikauka maji ndiyo uweke maji. Sasa nyama yangu imeiva vizuri kama inavyoonekana. Nitaitoa na nitaiweka hapa ili ni marinate, alafu nichome kwenye oven. Leo nitachoma nyama yangu kwenye oven. Na hii supu ya nyama ni muhimu sana. Hii ndio ambayo unatakiwa upikie pilau lako. Pilau ili liwe tamu ni lazima ulipike na supu ya nyama. Hii supu usiimwage. Hii ndio inayotakiwa upikie pilau lako. Nyama yangu naiweka kama hivi hapa na nitaimarinate muda sio mrefu. Na sasa naandaa viungo vya kumarinate nyama yangu ya kondoo. Kwanza nitaweka paprika ya unga kama hivyo, na hii ni garam masala. Hii inaongeza testi katika nyama, nitaweka kama hivyo. Na hii ni beef masala. Hii pia ni nzuri. Nipo na beef masala za aina mbili. Nitachanganya zote kwa sababu kila moja ina testi yake. Na pia usisahau kuweka vitunguu saumu na tangawizi mbichi kama hivyo, na usisahau kuweka mafuta. Haya mafuta yanakusaidia kufanya nyama yako iwe nzuri na iive vizuri bila kuungua. Na usisahau kuweka ndimu. Unaweza ukaweka ndimu au limao. Mimi nitapenda kuweka ndimu, lakini pia unaweza ukaweka limao. Na pia usisahau kuweka chumvi. Chumvi ni lazima uweke kama hivyo. Baada ya hapo ni lazima ukoroge, uchanganye ili vichanganyike vizuri kama hivyo. Mchanganyiko wangu uko tayari kama hivi, nitaanza kumarinate nyama yangu. Ni lazima uipake yote kama hivi, na pia usisahau kuigeuza kwa nyuma. Nyama unapoimarinate inakuwa na ladha nzuri zaidi. Kama una muda ni vizuri ukaiweka kwenye friji kwa muda wa masaa 4 ili viungo vyako viingie vizuri hadi ndani. Ila kama una haraka unaweza ukaichoma taratibu kwenye oveni na ikawa nzuri. Sio lazima uchome kwa oven, Unaweza ukachoma hata kwa jiko la mkaa. Kwa hiyo kama una oven usishindwe kuchoma nyama yako, hata jiko la mkaa pia linafaa kuchomea nyama na inakuwa tamu na nzuri. Sasa nyama yangu nimesha imarinate kama hivyo, nitaiweka kwenye oven. Nitaweka kwenye oven kama hivi iive taratibu. Nyama ya kuchoma haitakiwi uwe na haraka. Utaweka moto mdogo mdogo kama ni 100 au 150 na itaiva taratibu. Sasa nitaanza kupika pilau langu. Kwanza nimeweka mafuta na ameshapata moto, na sasa nitaweka vitunguu maji. Vitunguu maji na mafuta usivipunje sana. Pilau linakuwa tamu ukiweka vitunguu maji vingi, ila visizidi kupitiliza, na pia inakuwa tamu ukiweka mafuta mengi, pia yasizidi sana. Na hapa nitageuza geuza vitunguu vyangu mpaka vitakapoiva. Nitaweka vitunguu saumu kama hivyo. Vitunguu saumu ni lazima ili pilau yako iwe na testi nzuri na harufu nzuri. Usisahau kuweka vitunguu saumu, inaongeza harufu nzuri kwenye pilau yako. Na lazima ugeuze geuze kama hivi ili visiungue na visishike chini. Nitaweka pilipili mtama nzima kama hivyo. Hii ipo kwenye pilau masala, lakini mimi napenda kuweka kidogo kama hivi, inaongeza testi kwenye pilau. Sasa nitaweka chumvi. Msisahau kuweka chumvi kwenye pilau yako ili pilau yako iwe na testi nzuri. Sasa nitaweka pilau masala. Pilau masala ni nzuri, ni lazima uweke ili pilau yako iwe tamu. Ukitaka pilau yako iwe na ile rangi ya kuiva ya brown ya kuiva kabisa, ni lazima uweke pilau masala nyingi. Na ukitaka pilau yako iwe nyeupe, isiwe na ile rangi ya brown sana, inabidi uweke kwa kiasi hii pilau masala kama hivi. Sasa nitaweka mchele. Mchele wangu niliuroweka, nikauosha na nikauchuja maji kama hivi. Hii ni basmati, lakini sio lazima utumie basmati, unaweza ukatumia mchele wowote. Kwa hiyo nitageuza geuza kama hivi taratibu kabla sijaweka maji. Sasa nitaweka supu yangu ambayo nilichemshia nyama yangu kwenye pilau yangu. Pilau ukiipika na supu uliochemshia nyama inakuwa na testi zaidi. Usipike pilau yako na maji ya kawaida. Ni vizuri ukapikia na supu ambayo ulichemshia nyama, ndio pilau yako inakuwa tamu sana. Na sasa pilau yangu imekauka maji kama unavyoiona. Sasa nitaweka nyama zangu. Nyama zangu nimezichoma kwenye oven na zimeshaiva vizuri, ila nitaziweka hapa juu ili ziweze kupata harufu na testi ya pilau. Sio lazima uchome nyama, ila mimi napenda kuchoma nyama. Kwa hiyo nyama zangu nitaziweka hapa juu kwenye pilau yangu kama hivi, zinakuwa na testi nzuri. Na baada ya hapa nitaweka foil. Nitaweka foil ili iive na mvuke. Kwa hiyo usisahau kuweka foil kama hivi. Hii inasaidia hewa isipite, kwa hiyo chakula kinaiva vizuri na mvuke. Na nitafunika kama hivi na nitapunguza moto ili iendelee kuiva taratibu. Na sasa pilau yangu imeiva vizuri kama inavyoonekana. Pilau imefika kileleni, imechambuka na haija katika katika kama unavyoona. Pilau ni chakula kitamu sana, unaweza kupikia familia yako na wakala na wakaenjoy. Msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu hii hadi mwisho. Nawapenda sana, tukutane somo lijalo.